Kwa majina naitwa Dr. Chacha Wambura, ni mganga mfawizi wa hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Madaba. Hospitali ya wilaya imeanza ujenzi rasmi kuanzia mwaka wa fedha 2020 2021 na hadi kufikia hivi sasa tumepata jumla ya fedha kiasi cha shilingi bilioni 4 na shilingi milioni 40 kwa ajili tu ya ujenzi. Kwa fedha hizo tumefanikiwa kujenga miundombinu ya majengo 16, lakini pia tumeweza kufanikiwa kujenga pia njia za waenda kwa miguu zilizoezekwa. Tulifanikiwa kupata fedha kwa mwaka huu wa fedha kiasi cha shilingi milioni 300 kutoka serikali kuu kwa ajili ya manunuzi ya vifaa tiba. Mnamo mwaka 2023 tarehe 19 mwezi wa 9 2023 rasmi hospitali ya wilaya, wakati tunaendelea na ujenzi kwa majengo yale yaliyokuwa yamekwisha kamilika, tayari tulianza kutoa huduma kwa wananchi, na mpaka hivi sasa tunapozungumzia ni jumla ya wagonjwa zaidi ya wagonjwa 2500 wamekwisha kupatiwa huduma za matibabu katika hospitali yetu. Lakini tunashukuru serikali imeweza kutupatia mashine ambazo ni za kisasa kabisa na zenye gharama kubwa kwa ajili ya kuwajali wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Madaba. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa serikali ya awamu ya sita, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutupatia fedha za kuweza kukamilisha ujenzi wa hospitali ya wilaya pamoja na manunuzi ya vifaa tiba.
Kwa jina naitwa Sabina Muhuri, natokea kijiji cha Madaba. Nimekuja hospitali ya wilaya kuuguza mamangu mgonjwa, alikuwa na homa ya mshipa tumbo si chini ya miaka 30. Nimekuja naye hapa kulingana na madaktari niliokutana nao, wamenipa tiba nzuri mpaka sasa mamangu anaendelea vizuri. Namshukuru Mama Samia kwa kutuletea huduma hapa Madaba. Mamangu ametibiwa vizuri mpaka sasa anaendelea vizuri. Kwa mfano kwa sasa hivi alivyoumwa mamangu ghafla hivi, ilibidi labda hapa niende mkoani Songea, la sivyo au Njombe Kibena pale nikapate huduma hiyo, lakini kwa sasa tunamshukuru kwa sababu ametuletea hapa jirani.
Hospitali tena nashukuru sana. Kuliko kule nyumbani walikuwa wananijumbisa, nenda nani Kibena wapi sijui Songea. Bahati nzuri mdogo wangu ndiye akaniambia twende Madaba, twende Madaba. Kuweza kufikisha hapa, binda nilipokea vizuri na kunileta hapa, na hapa wahudumu wa hapa wamenipokea vizuri, hali yangu mpaka saa iko nzuri tu.
Jina naitwa Filibeta Enjewele, nimekuja hapa kupata matibabu ya mtoto toka jana mpaka leo hii. Napata matibabu vizuri kwa sababu mtoto alikuwa na hali mbaya, mpaka saa hizi anaendelea vizuri. Kabla ya kujenga kwa hospitali matibabu tulikuwa tunapata Songea na tulikuwa tunatumia gharama kubwa, nauli nini na mpaka usafirishaji, na mpaka sasa huduma hii ilipokuja hapa tunapata matibabu hapa hapa.